يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Natanguliza kuihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu katika kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Lakini nambari mbili, baada ya kumshukuru Allah mtukufu, natanguliza shukurani za dhati kwa uongozi wa Almadrasati Al-Fattah, lakini pia kwenu ninyi kwa kutamani na kupenda siku moja ipatikanike fursa ya kukaa sote pamoja kwa lengo la kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi naamini wako wasomi wa dini wengi wenye kujua na kufahamu zaidi, bali ni watu ambao tunawasema ni ahlul ilmi, mashekhe wakubwa. Kama mnaweza mkamfikiria mtu aliye chini dhalili kwamba na yeye ana fursa ya kukaa pamoja na ninyi, kwa hakika hii ni sharafu kubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ulipe kheri uongozi wa Madrasatul Fatah, lakini pia akulipeni kheri nyingi ninyi, na ajalie mapenzi na upendo wenu katika mizani ya mema yenu kesho yaumul qiyama. Mada yetu tunayokumbushana ni majukumu ya mwanamke wa Kiislamu. Lakini mimi napenda tutambue na tuelewe ya kwamba mwanamke wa Kiislamu mara nyingi anasemeshwa na Qur'ani vile anavyosemeshwa mwanaume. Labda Qur'ani ije na maneno yenye kumvua mwanamke, lakini mengi katika yaliyo ya wajibu, mengi katika yaliyo majukumu ya aliyemwamini Allah tabaraka wa taala kwake yeye Allah ameyapeleka kwa mwanamume kadhalika kwa mwanamke, wala hakuwabagua. Na kwa mazingira hayo utaona mwanamke akimwamini kweli Allah tabaraka wa taala, imani inayosadikishwa na kinywa chake ikaitikadiwa na moyo wake ikaonekana katika vitendo vya viungo vya mwili wake, mwanamke huyu hakika anakuwa na malipo makubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Na haya anayasema Allah mtukufu katika chungu nzima ya aya mbalimbali ndani ya kitabu chake kitukufu. Lakini ziko aya tatu tu ambazo zinathibitisha kwamba mwanamke akimwamini Allah, baada ya kumwamini akatenda majukumu mbalimbali katika kumwelekea Allah tabaraka wa taala, malipo yake kwa majukumu hayo hayana tofauti na mwanamume. Ya kwanza katika aya hizo ni aya ya 124 Suratu Nisa. Allah mtukufu anasema, waman ya'mal minas salihati min dhakarin au untha, na yeyote atakayetenda mema, ima awe mwanamume au awe mwanamke, Ametenda mema hayo, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mtu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna naqira, hakika hao wataingizwa peponi kwa kutenda matendo mema, kwa sababu wamemwamini Allah tabaraka wa taala, na wala hawatodhulumiwa hata kama mema yao yatakuwa yana udogo wa kinyuzi kinachokaa katika kokwa ya tende. Akasema tena Allah tabaraka wa taala katika Suratu Nahli aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, yeyote mwenye kutenda jema au mema, awe mwanamume au awe mwanamke. Hakumsemesha Allah mwanaume peke yake, ametambua kwamba katika wanadamu waliowaumba yuko mwanamume na yuko mwanamke, na maneno haya yanatupa uzani ulio sawa kati ya mwanamume na mwanamke katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wala mwanamke asikae akajihisi kuwa mimi ni mnyonge, pengine nina mazingira ambayo ahkamu zangu ziko kinyume na mwanamume, hata kwenye malipo pia tuko tofauti. La, mwanamume akimwamini Allah tabaraka wa taala, kadhalika mwanamke akimwamini Allah tabaraka wa taala, wakasimama kutenda mema, malipo yao ni mamoja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyo aliyetenda matendo mema, sawa awe mwanamke au mwanamume, kwenye maisha haya ya dunia tutamhuisha, tutamjalia akiwa na uhai ulio mzuri, lakini mwisho wa siku wala najziyannahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa kesho yaumul qiyama malipo yaliyo mazuri kutokana na yale mazuri waliokuwa wakiyatenda duniani. Aya ya tatu na ya mwisho inayothibitisha mwanamke na mwanamume katika malipo mbele yake Allah tabaraka wa taala wako sawa ni aya ya 40 Suratu Ghafir. Allah tabaraka wa taala anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, na yeyote mwenye kutenda mema ima awe mwanamume au awe mwanamke, hali ya kuwa amemwamini Allah tabaraka wa taala. Sharti la malipo ya Allah kwa yule aliyetenda mema, sawa awe mwanamume au mwanamke, kwa aya zote tatu hizi tunaziona lazima awe amemwamini Allah. Na al-imanu ni qaulun billisani wa i'tiqadun bilqalbi wa amalun biljawarih, yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siya. Tukitafsiri imani, imani ni kutamka kwa ulimi na kuitikadi kwa moyo na kutenda kwa maungo. Imani na tabia ya kuzidi ikiwa mtu anakithirisha kufanya mema, na imani humporomoka mtu anapofanya maasi. Inawezekana mtendaji mema akawa ni mtu ambaye hajamwamini Allah. Wako watu wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa waumini, wanatenda mema, tunawaona kwenye jamii tunaishi nayo. Kuna muda mwingine unamkuta mtu Mkristo lakini anatenda mema, analisha maskini, analisha mayatima, anasaidia wanaohitaji na yanayofanana na haya. Lakini shida kubwa inakuja kwake ya kutolipwa malipo haya ambayo Allah anayasema, ni kwa sababu hajaivaa imani, hajaikubali imani. Anatenda mema kweli, lakini katika kutamka kwake katamka katika nafasi ya waungu watatu. Anatenda mema kweli, lakini katika kuitikadi kwake anaitikadi waungu watatu. Anatenda mema kweli, ukiangalia viungo vyake vina itikadi msalaba na yanayofanana na hayo. Sasa pamoja na kutenda kwake mema, hana kitu mbele yake Allah tabaraka wa taala zaidi ya kule katika Suratul Furqani, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Wasio waumini wanapotenda matendo mema yawe mengi kiasi gani, huyajalia mlima mkubwa kabisa, lakini mlima huu ni wa vumbi, ukija upepo unaporomosha mlima wote, hamna kitu. Lakini muumini mwanamke, muumini mwanamume, wanapokuwa wamemwamini Allah wakatenda mema, Allah tabaraka wa taala anawalipa malipo yaliyo mazuri. Na Allah anasema faulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisabin, hao ndio ambao wataingia peponi, wataruzukiwa ndani ya pepo riziki isiyokuwa na hesabu. Ya Rabbi, tujalie kuwa ni miongoni mwao. Hizi aya tatu zinathibitisha Ya kwamba vile anavyoweza lipwa mwanamume kwa kutenda mema ndivyo vivyo hivyo anavyoweza kulipwa mwanamke kwa kutenda mema. Sharti la wawili hawa wote tu wawe wamemwamini Allah tabaraka wa taala wakati wanayatenda hayo mema. Kwa muktadha huu sasa, sisi tunataka kujikumbusha mambo 11 au majukumu 11 ya mwanamke wa Kiislamu katika maisha ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Majukumu 11 ya mwanamke wa Kiislamu katika kumwamini Allah tabaraka wa taala. Jukumu nambari 1 miongoni mwa majukumu ambayo anayo mwanamama wa Kiislamu baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, an tuaddi salata almafruda fi waqtiha, ni kutekeleza sala tano alizozifaradhisha Allah tabaraka wa taala kwa wakati wake, sio kwa vile anavyotaka yeye. Allah mtukufu anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala ambazo Allah amezifaradhisha zimekuwa ni fardhi kwa waumini kwa wakati maalum. Hapana muda wa swala unaingia mpaka unaondoka, mwanamama ana kazi zake, kaosha vyombo pale, kafua, kafagia na nini, tahamaki, sala ya adhuhuri imepita, anakuja na sala ya alasiri imepita, halafu baadaye anakuja kukaa anakuambia analipa kadha. Mbona unaswali sasa hivi? Au unajua nilikuwa na kazi, naosha vyombo, mtoto ilikuwa hivi. Hapana, ikishaingia muda wa sala ni lazima uiswali, sawa mwanzoni mwa muda wa sala au mwishoni mwa muda wa sala. Kilicho bora sana ni kuiswali sala vile inavyoingia. Mmoja katika wanawake wa kisahaba alimuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ayul a'mali ahabbu ila Allahi? Alimuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, ni matendo gani yanayopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala kuliko mengine? Ni matendo gani yaliyo bora sana kwa Allah tabaraka wa taala kuliko mengine? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, matendo bora sana kwa Allah tabaraka wa taala ni mtu kuiswali swala kwa wakati wake. Riwaya imethibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Kwa hivyo jukumu nambari 1 ambalo analo mwanamama wa Kiislamu ni kuhakikisha anasali sala tano zilizofaradhishwa na Allah tabaraka wa taala katika wakati wake. Isipokuwa tu ukiitazama sala ukamweka mwanamume hapa na mwanamke hapa, Allah amemukhafifishia mwanamke. Mwanamume imekuwa ni wajibu, ni jukumu lake kuiswali swala tena kwa jamaa msikitini, lakini mwanamke amekhafifishiwa jukumu hili la kuiswali swala msikitini. Yeye anaambiwa bora sana aswalie wapi? Nyumbani kwake kuliko kwenda msikitini. Hiyo ndiyo takhfifu ambayo mwanamke amepewa kwenye swala, lakini uwajibu wa kuiswali huko pale pale. Sasa kuna kina mama wengine wanapoteza muda wa swala kwenye mazingira haya. Kuna wengine wameenda mbali zaidi, unamkuta mtu anapatwa na ada zake za kimaumbile, anataharika, halafu wala hatadhakari kwamba nifanye haraka kwenda kujitaharisha ili niwahi swala, kwa sababu swala iliyoingia wakati tayari nimekwisha ondoka kwenye ada, natakiwa tu nikoge, halafu mimi nachelewesha kukoga, maanake ninachelewesha uwajibu wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa umauti utamkuta mtu anamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Sasa kwenye dunia tunayoishi nayo leo, namna watu walivyozembea kwenye habari ya sala, kina mama wako ambao muda mwingine mtu anajitambua kabisa, ada yangu mimi mfano leo imekwisha, anaongeza siku mbili mbele, kitu ambacho ni hatari sana, kitu ambacho ni hatari sana. Ni lazima Muislamu ajue, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyama as-sala, jambo la mwanzo kabisa ambalo Allah akiwasimamisha waja wake katika mahshari al-hisab, kumuhesabu mja mmoja baada ya mwingine katika matendo ambayo mja ameyatenda kwenye hii dunia. Jambo la kwanza, mtu anapekuliwa swala yake, ndio kitu cha kwanza. Akikutwa kwenye swala yuko safi, Kwa maana yake kwenye mambo mengine atakuwa ni safi. Kwa nini? Kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ni mnyampara, swala ni msimamizi wa matendo ya mwanadamu, msimamizi wa moyo wa mwanadamu. Mtu anapoiswali swala vile inavyotakikana, inakuwa ni sababu ya mtu huyu hii swala yake kumzuia na machafu na maovu ambayo Allah ameyaharamisha. Sasa mtu akishakosa sala, akazembea kwenye sala, akapuuza sala, akaiachaniza sala, shida kubwa inakuja yaumul qiyama, anaanza kuhesabiwa, anakuta kwenye sala ni sifuri, basi atakutwa ana sifuri katika kila jambo. Allah tunusuru na hivi. Kwa hivyo mama zangu, jitahidini sana kulitekeleza jukumu nambari moja hili la kuhakikisha mnasimamisha sala na kuiswali sala kwa wakati wake. Jukumu la pili ni almubadaratu biqadai Ramadhan, ni kukimbilia haraka kuilipa Ramadhani. Mwanamke kwa tabia zake, kwa maumbile yake, hana ujanja kabisa kwamba atafunga mwezi mzima ulio kamili. Hapana, lazima itatokezea siku tatu, siku tano, siku moja amefungua. Na hii ni maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala amempa. Hii dunia tunayoishi nayo leo, watu wana qadai Ramadhanati thalatha, wanadaiwa malipo ya Ramadhani tatu. Ilimpita akufunga na kuja kuzinduka, tayari Shabani amefika, ameshakuwa anaingia, hana muda wa kulipa. Na bahati mbaya funga ya mtu peke yake ambaye ana madhaifu ya imani ni funga ngumu mno, kwa sababu shetani anapambia nafsi, anakwambia wewe angalia namna hii, kwanza jua ndo linawaka na kila kitu, wenzako wote wanakula namna hiyo. Sasa mtu unakuta Ramadhani mbili, Ramadhani tatu ana madeni. Ana madeni, muda mwingine si hivi tu ameyavundika kwa ada za kimaumbile. Ilimkuta Ramadhani iliyopita akiwa ni mjamzito, akiwa ananyonyesha, akajihisi kuwa hana nguvu ya kufunga. Sawa, lakini alipopata muda na nguvu na uwezo wa kufunga hakulipa. Bahati mbaya na sisi tunatekeleza maagizo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si Mtume anasema tazawwajul wuluda alwududa fa inni ubahia bikumul umama yawma alqiyama, sio? Oweni wanawake wenye kuzaa, wenye mapenzi na ninyi wanaume, ili Muhammad ajifaharishe kuwa na ni mtume mwenye umma wa watu wengi kesho yaumul qiyama. Sasa sisi tunatekeleza haya mafundisho kwamba hatuna mazingira yale ya kusubiria, hakuna kijiti, hakuna kitanzi, hakuna sindano, hakuna kidonge. Bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua. Hii haimpi mtu muda wa kulipa madeni ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kama mwanadamu hakuswaliwa jeneza lake mpaka kwanza alipe madeni ya watu, ya binadamu wenzi wake, inakuwaje madeni ya Allah tabaraka wa taala? Na mtu mmoja kamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mama yangu amekufa, anadaiwa deni la funga ya Ramadhani, afa aqdhiha ya Rasulallah, nimlipie nimfungie? Mtume anamuuliza huyu mtu, unaonaje mama yako angekuwa anadaiwa na binadamu, pengine dirham, dinari, chochote kile, ungelipa usingelipa? Jawabu, ningelipa. Kama ungelipa kwa binadamu, fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah lina haki zaidi ya kulipwa kuliko deni hata la binadamu. Na sisi tukimsoma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama akitangaza deni mbele ya maiti, pakatokea mtu anasema mimi namdai huyu marehemu, anarudi nyuma na kuambia ndugu za yule marehemu, sallu ala sahibukum hadha, salieni jamaa yenu. Inakuwaje mtu ambaye ana madeni ya Allah tabaraka wa taala ya miaka 5? Jikazeni, ni mama zetu miaka 30 nyuma iliyopita walikuwa ni wajawazito wanafunga Ramadhani yote. Mama zetu miaka 30 iliyopita nyuma walikuwa wananyonyesha na Ramadhani yote wanafunga, na wala afya zao haziumbi, hazitikisiki. Hii dunia ya leo, madhaifu ya imani tulionayo, ndio mtu anaanza kujiingizia afkarul khabitha, mafikra maovu machafu, kwamba nikifunga maziwa yataisha, Nikifunga afya yangu itakuwa mbovu, itakuwa hivi. Matokeo yake sasa mtu afungi, lakini bado alhamdulillah shamba lake linapandwa mbegu, na mbegu mashallah zinaota vizuri, zinachipua, zinaleta majawabu. Unakuja simama mbele ya Allah tabaraka wa taala yauman, una madeni ya Allah mtukufu, alafu huyo mume ambaye mlikuwa mnacheka mnastarehe hayupo, hayupo. Sasa kiyama wewe unaenda kulipa madeni ya Allah, unalipa kwa yapi? Unalipa kwa yapi? Ni juu yenu kuhakikisha mnatekeleza jukumu hili la pili la kukimbilia kulipa funga za Ramadhani kwa yale ambayo yanatokea katika maisha yenu kutokana na maumbile ambayo Allah amekuumbieni mnapokuwa mnafungua siku moja, tatu, tano na kuendelea. Ama jukumu la tatu ni azzakatu fi maliha. Mwanamke wa Kiislamu na yeye ana jukumu la kuwajibikiwa kutoa zaka kwa mali aliyonayo. Sio wanawake wote malofa, sio wanawake wote maskini, sio wanawake wote hawana. Wako wanawake wana mali kuliko wanaume. Kweli si kweli? Kweli. Sasa mwanamke ameshakuwa ana mali, mali ambayo imefikia nisab, imefikia kiwango kile cha kutolewa zaka, imeshamzungurukia mwaka mzima, ina sifa zote, sharti, sijui nguzo, nyajibu, suna zote zimekamilika, toa zaka. Hii zaka unatoa kwa nafsi yako, kwa mali yako wewe. Mali hii sio ya mumeo, sio ya nani, sio ya nani. Na ukae ukijua wewe una wajibu, una jukumu la kutoa zaka kama Muislamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Mtu anamiliki nyumba tatu, anamiliki nyumba tano, hii Dar es Salaam. Tena nyumba zenyewe unakuta ziko Kariakoo pale. Mwanamke ana magorofa anapangisha, pengine upande mmoja tu anapangisha kwa mwezi mpaka milioni 3, milioni 5, milioni 7. Haya, piga kodi ya milioni 7 kwa mwezi mara 12, anapokea kodi kiasi gani huyu mtu? Huyu mtu ana nyumba tano, ana nyumba sita kwenye mazingira hayo. Huyu kweli hana uwezo wa kutoa zaka? Huyu uwezo wa kutoa zaka upo. Tunaishi kwenye maisha ya watu watoaji zaka wamekuwa ni wachache mno, wakati wenye sifa ya kutoa zaka wako wengi sana. Mama zangu, ukipita Kariakoo ukasikia kuna nyumba za wakfu ambazo zilitolewa miaka hiyo ya 30 iliyopita, wengi wa waliotoa nyumba zile za wakfu walikuwa ni kina mama, wala sio wanaume. Kina mama wengi sana wa Kiislamu miaka iliyopita waliingia imani ya kweli, wakalijua jukumu lao, wakaweza kutoa nyumba zao wakfu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mi sikwambii ukatoe wakfu ulicho nacho, mi nakwambia toa zaka, na sikwambii mimi, anakwambia Allah tabaraka wa taala. Jukumu la nne la mwanamke wa Kiislamu, mata wajadatil mala, muda wowote mwanamama akapata mali, wajaba alaiha almubadaratu ila alhaji, anawajibika kufanya haraka kwenda tekeleza ibada ya hija maadamu anaye mahrim kama inavyotaka sharia. Sisi tumeona kuna watu wametekeleza ibada ya hija kwa kuuza vitumbua. Vitumbua Sheikh Omar, sio? Ha? Vitumbua, mandazi. Kuna mwingine Zanzibar urojo, anapata faida yake 10,000 tu kwa siku. Sambusa. Sasa mtu anamiliki nyumba 4 hapa Dar es Salaam, nyumba 4, sikwambii sio Kariakoo, huko ziliko, lakini nyumba moja akiuza karibia milioni 150, milioni 200, ana nyumba 4, ana nyumba 5, halafu anakuambia mimi uwezo wa kutekeleza ibada ya hija sina. Muuza sambusa anauza sambusa, hizo faida anayoipata ya sambusa, ya vitumbua, ya urojo, anakusanya mpaka anapata uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija. Mtu anayemiliki nyumba 4, 5, 6 anakuambia mimi sina uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ni mtihani sana. Imani ni kutotambua ni yapi majukumu ambayo mwanamke wa Kiislamu anayo. Sasa ni lazima si tujue kwamba haya ni majukumu ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka kwetu na iko siku atatuuliza. Jukumu la tano, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hapa ndo pana mtihani mkubwa sana. Hapa ndo pana mtihani Mkubwa sana mama zangu. Jamii tunayoishi nayo leo imekengeuka kwa kiasi kikubwa mno katika maadili yaliyo sahihi. Dunia tunayoishi nayo leo, mema yamekuwa mabaya na mabaya yamekuwa mema. Dunia tunayoishi nayo leo, mema yamekuwa ni mabaya na mabaya yamekuwa ni mema. Leo sisi tunaona ajabu kwa mtu anayetenda mema, hatuoni ajabu kwa mtu anayetenda mabaya. Ndio utaona hata wanaharakati wa kidunia waovu na waharibifu wa sharia za Allah tabaraka wa taala hawashangai, bali wanatetea binti mwenye umri wa miaka 13, 14 aliyezini akabebeshwa ujauzito, wanatetea kwa nguvu zote, akishajifungua huyu binti arudi kuja kusoma. Lakini hawa wanasimama kidete kupinga binti mwenye umri wa miaka 15, 18 kuolewa, na bado mtoto mdogo. Mnanielewa vizuri? Maneno yangu yanaeleweka? Hii dunia tunayoishi nayo, tunao wanaharakati na kwa yakini sio wanaharakati, hawa ni wanahara pesa. Hawa ni wanahara pesa. Uharakati wao ni kutafuta pesa. Wakaandika viatiko, wakafanya hivi na hivi ili kuwaonesha huko watu walioharibikiwa na maadili wa magharibi kwamba na sisi tunafanya hivi na hivi ili waweze kupata pesa. Ndio mtu anakuja kusimama anakataa kabisa kwamba binti wa miaka 15, 18 asiolewe, lakini huyu amesimama akatetea mishipa ya shingo yake, uso wake ukakakamaa. Kwa nini binti wa miaka 13 kabeba ujauzito wa zinaa, mnamzuia asirudi kusoma? Ndio mimi nakwambieni, hii dunia tunaishi nayo sisi leo, mwema ni mbaya na mbaya ni mwema. Ukiishi wewe kwenye hii dunia, mabinti zenu, watoto wenu wa kike hao, vijana wenu wa kiume, ukimkuta kijana anakwambia mimi simjui Diamond Platnumz, mimi simjui Zuchu, mimi simjui nani, anaonekana mshamba. We vipi? Wewe humjui Diamond wewe? Mshamba kabisa yani. Ha? Humjui Diamond? Lakini muulize tu, anamjua Khadija tu bintu Khuwailid? Anamjua Maimuna? Anamjua Hafsa binti Umar Abdul Khattabi? Anamjua Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Hakuna mtu anawajua hawa wema. Kila mtu anakimbilia kuwajua watu ambao ni waovu. Sasa waovu wameshuhurika, wanatambulika, wanajulikanwa kuliko wema. Na mwanadamu yeyote ambaye hamjui muovu anaonekana ni mshamba anayeishi mbali sana na hii dunia inayoonekana ina takadumu ya hali ya juu sana. Kumbe ni takadum katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Maendeleo ambayo sisi tunayo ni maendeleo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Matokeo yake haya ndio unakuta kwenye majumba yetu, muona waimbaji wa miziki ni vitu vya kawaida yani, kabisa yani. Wakati binti anapitia mlango ule, anatoka nje akiwa na kitopu kimini, kaka yake anatokea mlango ule akiwa ametoga masikio, kasuka nywele, kitu cha kawaida. Amevaa suruali yake katikati ya makalio. Ukimuuliza anakwambia yuko mwanamuziki mmoja Marekani, mimi ndio model wangu, ndio namuiga yani, ndio anavaa suruali katikati ya makalio. Na haya au hii ni athari ya utandawazi, globalization. Wajenzi huru walipoamua iharibu dunia, walikuja na mikakati na mifumo mingi sana ya kuharibu maadili. Wakalazimisha vitu vyote vibaya viwe vizuri na vitu vyote vizuri viwe vibaya. Sisi tunajua safari, mtu anasafiri, safari anaenda kuona wazee wake, safari anaenda kufanya ibada, safari anaenda kutafuta maisha, safari ni kitu kizuri, ni jambo zuri kwa binadamu kwa sababu linamletea manufaa. Ima itakuwa safari ya kibiashara, safari ya kiibada, safari ya kuona ndugu na jamaa. Lakini leo imetafutwa bia, ndio imepewa jina hii. Allah tabaraka wa taala ametupa tunu kama vile mlima Kilimanjaro ni miongoni mwa milima inayoonesha maajabu ya Allah tabaraka wa taala, utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Wanatoka watu chungu nzima ya sehemu mbalimbali za dunia na kulipa pesa kuja kutembelea kuona maajabu haya ya Allah subhanahu wa taala.
Halafu watu wanachukua pombe wanaita jina la mlima huu ili watu waone hiki ni kizuri kama ilivyo hii. Sasa dunia hii ya leo mtu anaitwa shekhe. Ha? Anaitwa shekhe, maisha yake yamechoka vibaya mno. Unamkuta mwalimu anayefundisha dini, anahifadhisha Qur'an, maisha yake ni maisha manake yatia maji tia maji, wala hayajulikani anaendaje. Kamchukue msanii, kamchukue msanii, gari anayotembelea ni gari ya milioni 300, milioni 500. Mwangalia maraba, mapete, manini aliyovaa, akiyauza yote kwa mara moja anakwambia gharama yake inafika hata milioni 400. Maskini ya Mungu, shekhe kanzu yake imetia viraka 20. Mwalimu anayefundisha Qur'ani, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye anafundisha Qur'ani, anajifundisha Qur'ani alafu anaifundisha. Huyu hana thamani yoyote ile. Mwenye thamani ni yule anayefundisha yes no just because. Nataka mtoto wangu awe waziri, awe mbunge, awe nani. Kwa hivyo mtoto wangu anapoenda kusoma yes no just because, namuogesha, naandaa viatu vyake, uniform zake, begi lake, na mpaka mafuta vizuri, nampa na posho. Tena kukumomba baba, leo kidogo sina pesa, chukue 2000 tu. Lakini mtazame mtoto anapokuja kusoma Qur'ani jioni, anakujaje? Ajilete mwenyewe, wala mzazi hana habari naye. Ameoga hajaoga atajua mwenyewe. Kimtazama kwenye miguu, ramani yote ya Tanzania ipo hapo. Sababu kubwa ni nini mama zangu? Sababu kubwa, mama wa Kiislamu ameacha jukumu lake nambari 5 la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ninyi mna nafasi kubwa mno ya kuzuia maovu mama zangu. Maovu haya ambayo tunayaona yanatendeka, haya maovu kitovu chake, sehemu yake ya kwanza ni kwenye majumba ambayo watu wanaishi. Waume zenu, baba zenu, jamaa zenu ambao ni wanamume, wao wanatoka kombora kwenda kutafuta maisha, wanarudi lala salama, hawajui yaliyojiri nyumbani. Mama zetu miaka 30 iliyopita nyuma, kwa sababu walisimama kwenye jukumu lao, pamoja na uduni wa elimu waliokuwa nayo, hawakuficha maovu ya watoto wao, waliyadhihirisha kwa wazee wenyewe, waliyasema wakayakemea. Hauwezi ukamkuta binti miaka 30 nyuma anazaa mtoto wa nje ya ndoa anamleta ndani. Ilikuwa hakuna mtoto wa nje ya ndoa, na ilikuwa ni ajabu ikaonekana nyumba fulani kuna mtoto wa nje ya ndoa. Ni ajabu kubwa dunia ya leo. Ukitembea nyumba 10 za Waislamu, nyumba 8 zina watoto wa nje ya ndoa au zote. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu mama anamuona binti anaanza kidogo. Kwanza mama mwenyewe anamuona binti wapi? Anamuona binti tangu ana miaka 3. Yeye ndio anamfungulia TV, anamwashia, tazama katuni, anampa na simu, tazama katuni. Makatuni hayo ni binadamu, wanyama, yenyewe yanatongozana, yanatakana. Mtoto anaona. Mtoto anaanza kufundishwa kwenye umri huu kujua namna gani atatakwa na mwanaume, namna gani atamtaka mwanaume. Haya mambo mama zangu ni mambo utandawazi yani, ambao si tumezembea. Nyumba unakuta watu wana vipindi, wana muda wa kutazama vipindi vya filamu zinazotazamwa mle ndani. Hawana vipindi vya kukaa kusikilizana Qur'an. Umesoma nini madrasa leo? Hebu niambie ulipohifadhi leo nikusikilize. Niambie ulipofuta leo. Niambie ulipofika leo. Hawana muda huu, wana muda wa ratiba za vipindi. Tena kwa masirizi pa kwenye simu, series 1, series 2 zinakwenda hivyo. Ikaenda mtu alimtaka, wakaenda wakazungurushana, akazungurushwa akazungurushwa mpaka akafikia akapata jibu, akakubaliwa. Namna hiyo huyu mtoto amekuwa hivi. Unamkuta mtoto mwenye miaka 7 anaijua dunia na wanaume kuliko hata mwanamke mwenye miaka 80 ambaye amezaliwa kabla huko. Hayajui mambo haya maskini. Sasa mtoto ndio anakuwa hivyo, anakuwa kwenye mazingira hayo, halafu inafikia mpaka mama anachoka, anaenda zake kulala, watoto waendelea kuangalia vitu hapo, muone wakishaangalia wanakwenda wanakwenda, binti anaanza kuvaa vimini sketi. Si ndio kashaona kina Sultana kule? Ha? Sijui kina kukukuku wengine, sijui mnawaita kukukuku, sijui kuku nini, msifahamu mimi. Ameshawaona, anaanza kuvaa vitopu, anaanza kupita hapa, anaanza kupita hapa.
Watoto wa nje ya ndoa wengi sana. Sasa mama mtoto ameshaharibika, naye anaona muhali, hawezi kusema. Hawezi kusema. Na vile ilivyo kwamba mama wengi leo wana vilema katika nyoyo zao za kupenda sana watoto wao. Anaona nikimwambia kitu mtoto wangu nitamuudhi, nitamkera. Basi hawezi kusema, anakaa kimya tu. Wewe wewe, mimi nakwambia tu hivyo, kaishia hivyo. Akienda kumtoa kiume, wewe wewe, mimi nakwambia, kamalizia hivyo. Kijana naye anamwambia mamake, mama wasikuzingua, wanakuzingua tu hao mama. Hao wanaa tu mama, achana nao hao. Achana nao, kama vipi wachenjie. Wachenjie maana yake ni wanunie. Mama anashawishiwa na mtoto wake amnunie jirani yake, kwa sababu jirani alikuja akamwambia bi fulani, mwanao fulani kaonekana anafanya hivi na hivi. Anaambiwa mchenjie, maana yake mnunie. Mama naye anaanza kumnunia hivyo. Maisha yetu yako hivi. Lakini mwanamke wa Kiislamu ana jukumu la kuhakikisha anaamrisha mema na kukataza mabaya katika sehemu anayoitawala yeye, sawa iwe ndani ya nyumba yake, iwe kwa watoto, kwa jamaa wa majirani zake. Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, siku moja amemuona binti wa Kiislamu, wala si mwanaye Mama Aisha hakuzaa, binti wa Kiislamu amevaa nguo ina msalaba. Mama Aisha akamwambia, itrahihi, tupe, ikaitoe, ivue. Kwa nini ivue? Anamwambia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiona mfano namna hii kwenye nguo, qata'ahu, alikuwa anakata ile sehemu. Wewe Muislamu huwezi kuvaa kitu ambacho kinaharibu itikadi ya Kiislamu. Huyu amevaa nguo ambayo ina msalaba tu, lakini binti leo anavaa kimini sketi kinaonesha kila kitu mwili wake mbele ya macho ya mama yake, anatoka anatembea, haya wasalimie huko, na mama asemi. Anatoka kijana wa Kiislamu, mama anamuona kijana wake kavaa nguo katikati ya makalio. Mtoto wangu naye huyu siku hizi amekuwa mjanja kweli, kama mjanja kweli yani. Kama mjanja. Jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jukumu haliwaishii watu ambao wanalingania dini, mashehe, maustadhi, walimu au wanamume peke yao. Ni jukumu ambalo linamwajibikia hata mwanamke wa Kiislamu, na ajue mwanamke ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa juu mlichokichunga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anasema maneno haya akiwatazama masahaba wa kiume na wa kike, na ndio maana akaanza kunyambua, akaanza kudadavua. Aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakuishia hivyo, akasema warajulu ra'in, na mwanamume ndani ya nyumba yake ni mchunga. Wa huwa mas'ulun, na yeye yaumul qiyama ataulizwa na Allah tabaraka wa taala an ahli baitihi, juu ya watu wa nyumba yake. Walmar'atu ra'iya, Mtume akasema na mwanamke pia na yeye ni mchunga, ataulizwa juu ya mali ya mume wake aliichungaje, juu ya watu wanaomuhusu mume wake aliwachungaje. Sasa we ishi, usije ukasema tu kwamba maana shauri yao baba yao mwenyewe, shauri yao baba yao mwenyewe, shauri yao, shauri yao baba yao mwenyewe, lakini iko siku utakuja kuulizwa, utakosa majibu. Andaa majibu sasa hivi, rudi kaa chini, watazame watoto, mama zetu waliopita, hawa ambao ni bibi zetu sasa hivi, ambao mimi nasema ni miaka 30 iliyopita nyuma, yani miaka 90 kurudi nyuma, ilikuwa unakuta mama akitoka kwenda kuteka maji anamwambia binti yake naye achukue ndoo kama sawa sawa na alionayo au chini kidogo kwa mujibu wa umri wa binti, lakini wanatoka pamoja. Wakienda kuokota kuni wanaenda pamoja. Mama anamwandaa binti kuja kuwa mwanamke mwema wa kuisimamia na kuihudumia familia. Akipika mama na binti anakaa pembeni hapo. Sasa hivi sisi tuna watoto wa miaka 18, maskini ya Mungu, ugali wa watu wawili hawajui kupika. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa, mwache amechoka sana, hivi hivi, kila kitu. Anayemkinga, anayemzuia mama huyu binti asifanye kazi ni nani? Ni mama yake mzazi. Kila kitu dada, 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 dada. Huyu hakuzaliwa kwenye nyumba, mama zangu. Dada amekuja tu, dhiki zimemtoa kwao, zimemleta hapa, lakini iko siku dhiki zitamuondoka.
Sasa huyu mtoto wako ambaye ni binti akishakuja akaolewa, unataka kuwa kama hao tunaona nchi huko? Mwanamke mpaka wa miaka 30 hata chai tu, chai ya rangi hawezi kuchemsha. Unategemeaje huyu kuja kuwa mwanajamii bora? Unategemeaje huyu kuja kuishi na maisha ya kiimani? Na maisha ya kiimani anamtaka mtu awe na skills ya maisha, awe na uwezo wa kuyamudu maisha kama ambavyo alifanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyi mnajua kuliko hata mimi. Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam si ameenda nyumbani kwa baba yake, hakumkuta Mama Aisha, akamwambia ametoka, akija nitamwambia aje. Mtume anarudi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hakutaka kukaa, maadamu binti yake alikuwa anamhitaji, kaenda. Ana shida gani binti yangu? Ameingia ndani ya nyumba yake, kakaa naye kwenye kitanda kimoja, baba mtoto, baba kakaa hapo, binti kakaa pembeni. Ehe, mama yangu una shida gani? Baba, unaniona mimi dhaifu, ni mtu mwenye maradhi, mume anahitaji huduma, nyumba inahitaji huduma, mi najiona siwezi, nimekuja kukuomba unisaidie kumwambia mume wangu aniwekee mfanyakazi. Alafu mtu leo anakuambia tutamweka dada tu, dada tu, dada. Dada atapindua. Hey. Dada hatari. Dada hatari mama zangu, atapindua. Anapindua, baadaye unashika visu unaanza kuku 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 ya nini wakati umeyashindwa mwenyewe. Huyu dada anafanya customer care ya nguvu, karibu baba. Akileta maji karibu baba, na magoti anapiga. Na sauti kidogo ilegeza. Wewe kila kitu dada, wewe ni dada, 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 achaneni na mambo haya, fanyeni wenyewe, waelekezeni mabinti zenu, wasimamieni, muwe nao pamoja, kuweni na vikao nao. Jiwekee huta, jiwekee malengo, kuwa na vision katika maisha yako. Mi kila siku ya Mungu nakula chakula cha usiku pamoja kwenye meza moja na watoto wangu. Hapana kila mmoja kuchukua chake, tunakula hapa pamoja. Kwanza najua watoto wangu wanawezaje kula vile ambavyo sheria inataka. Unawezaje kujua mtoto wako anakula vile sheria inataka kama huli naye? Tumekala na mtoto, kajua mtoto anakosea kwenye kula. Kwanza hamtaji Allah, anazungurusha mkono hovyo kwenye sahani, anamwambia ya ghulam samillah, we mtoto ukila kwanza mtaje Allah. Wakul biyaminika, tena usile kwa mkono wako wa kushoto, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika. Ameyajuaje haya Mtume kama aliacha mtoto kila mtu tu akala peke yake muda mmoja tu? Tukitaka kujenga jamii bora, tukitaka kuimarisha maadili ndani ya maisha yetu, tukitaka kuzuia munkarati mbalimbali katika maisha yetu, tunaweka kipindi kimoja cha kula. Swala ya Isha inaswaliwa saa 2, sisi tunakula saa 2:30. Au la, chakula chetu sisi tunakula baada al-maghribi, tumekaa wote tunakula. Tukishamaliza kula tunapiga story. Story tunazopiga pale sisi tunakumbushana waumini mambo haki za Mola wetu pale. Alau moja tu, wala usilete mahaki yote ukayamaliza kwenye kipindi kimoja, kikao kimoja. Haki moja tu ambayo Allah tabaraka wa taala anayo kwetu. Ukimaliza kuwakumbusha hivyo, wakumbushe pia watoto, tambua na elewa huu Uislamu min mahasini dini lislami, miongoni mwa mazuri ya dini ya Uislamu. Hii dini imekuja imarisha kizazi, imekuja boresha kizazi. Amekuwa ni mtu mwema, bali umri wake utakuwa mrefu kama anaishi kwenye hii dunia, hali ya kuwa anaunganisha kizazi chake. Mama Maimuna mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokufa katika mji wa Sarf, Mama Aisha akiwa Madinatul Munawwara, Mama Aisha anamueleza Mama Maimuna alikuwa ni mtu gani katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema huyu mama alikuwa na sifa mbili. Mama huyu sifa nambari moja aliyokuwa nayo, kana atqana lillah, alikuwa ni mama anayetuzidi sisi kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Wanahistoria wanasema miongoni mwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao walijikita kuheshimu mafunzo ya Mtume kwa kuheshimu viongozi na kusikiliza viongozi baada ya Mtume kufa, hakuna kama Mama Maimuna. Lakini nambari mbili, Mama Aisha anasema huyu mama alikuwa ni mama mwenye huruma, mwenye raghba kubwa ya kuunganisha udugu wake, kujali na kuthamini damu yake. Sasa leo wewe una binti mwenye umri wa miaka 15, lakini hamjui mama yako mzazi wewe ambaye ni bibi yake anaitwa nani.
Alizaliwaga wapi, alikufa lini, kazikwa wapi, wala hamjui kabisa, yani hamjui. Unaishi na mtu unamuuliza, wewe huyu ni ndugu yako? Mimi ndugu yangu huyu. Ndugu yako kivipi? Hata sijui. Mama ndo anajua, baba ndo anajua. Huyo ambaye anasema mama ndio anajua, yani ni mtoto wa mjomba wake, pengine baba mmoja mama mmoja na mama yake. Hamjui. Kwa nini? Kwa sababu wazazi hawawafundishi watoto wao damu zao, nasabu zao, familia zao. Mi naitwa fulani bin fulani bin fulani, familia yetu sisi ni hivi na hivi, wazee wetu walitokea sehemu hivi, ikawa hivi, wakafa hivyo, mazingira haya. Mtoto ajue. Miaka 30 nyuma ukimuuliza mtu atakwambia nasabu yake mpaka hata mababu 10, 15. Dunia yetu ya leo sisi ukimuuliza mtu unaitwa nani, akikutajia sana, mwisho kabisa ni babu yake watano. Atakwambia mimi naitwa Mahmud ibn Uthman ibn Ali ibn Rajab ibn Husaini. Husaini alizaliwa na nani sijui. Sijui. Hivyo kwa nini? Kwa sababu hatuna vikao. Wazee wetu wa zamani walikuwa wana vikao, zile hadithi za usiku. Ndio mimi nasema hawa wazee hawakuwa na elimu kubwa, lakini Allah aliwatia mapenzi, aliwajaza maadili, wakakaa na watoto wakaweza waongoza, na alhamdulillah watoto wakaongoka na elimu ndogo walizokuwa nazo. Hawakuwa na elimu kubwa wazee wetu. Sasa sisi leo tuna maelimu kweli, ukilikuta jitu profesa profesa hasa mpaka yani maakili yanamwagika chini. Ukimkuta mtu shekhe ni shekhe hasa mpaka elimu inamwagika chini. Lakini tu wapi na hii elimu kubwa tulionayo? Tuko wapi? Na walikuwa wapi wazee wetu? Sababu kubwa, hatuamrishi mema na kukataza mabaya. Tuweni na vikao. Ukishamaliza kikao we na watoto wako, unakuwa pia na kikao na mumeo. Msikae tu mnaishi hivi. Hata ng'ombe muona jike, ng'ombe jike na dume wakienda kuchungwa, wakirudi zizini kidogo wanakuja wanasalimiana kidogo. Kiunyama unyama hivi. Kuku hivyo hivyo, njiwa hivyo hivyo. Enyi mkishakuja huko umeshampa chakula tu na nini, baba anapitia kivyake. Na wazee wetu wa leo ni balaa, maana maisha yanawapeleka kasi. Akija huko ana stress za maisha, ametoka kapa huko alikotoka, yani mlangoni tu asalamu alaykum. Muone, yani kama poromoko ya maji, ukali mtindo mmoja. Akhi, tulia hapa nyumbani kwako bwana, huyu ni mkeo, hawa watoto wako, kuwa na furaha. Unaingia ndani ya nyumba yako utafikiri umelishwa shubiri, uso umekunjamana namna hii. Hamna vikao, hatuna maneno yani. Mke maskini ya Mungu anaingia uoga, akiingia ndani kimya. Acha uoga. Vunja ukimya, kaa chini. Mume wangu, vipi hali yako? Umeshindaje? Habari za kazi? Lazima ujue riziki ya mumeo imepita kwenye mazingira yapi. Ukiruhusu tu kutojua mumeo anachuma vipi, utaletewa riba. Imekuwa nyingi sasa hivi mama zangu. Makampuni ya kubeti imekuwa makubwa mpaka kuna watu wajinga, maona mapunguani wa akili. Jitu limesomeshwa na kodi ya wananchi, anakuja na ushauri kwamba serikali ifungue vyuo vya kuwafundisha watu namna ya kubeti. Sisemi, majuzi imetolewa, mtu mkubwa kabisa anashauri serikali ifungue vyuo hii Tanzania, vyuo vya kuwafundisha watu namna ya kucheza kamari, ambayo Allah ameiharamisha kwenye Qur'an, tena uharamu mkubwa na mkali mno. Sasa utakuja kuletewa riziki ya kubeti ndani, utaila wewe, utanenepa, watakula watoto watanenepa, watavaa, watasoma kwa riziki hiyo. Maisha yenu yamepita kwenye njia ya haramu, mwisho wake ni nini? Fa anna yustajaba. Mtume anauliza, mtu ananyoosha mikono juu, anaomba ya Rabbi ya Rabbi, wa mat'amu haramun wa mashrabu haramun wa malbasu haramun wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lidhalik. Anajibiwaje na Allah tabaraka wa taala? Leo sisi mtu akinyenyua mikono atanyenyua mikono mpaka makwapa yatamuuma, hamna majibu. Lakini wazee wetu miaka 30 nyuma, muona walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala, dua zao zilikuwa zina kabuli. Kwa nini? Walikuwa wanakula haramu, yaani wanakula halali. Sasa kaa na mumeo, jua anapataje riziki. Atakwambia uzito na ugumu alionao, unamwambia pole mme wangu, usijali, Allah tabaraka wa taala kesho atakuruzuku, kesho atakufanyia wepesi. Unamliwaza, unaambia mme wangu, hapa nyumbani kuna hivi kuna vile, mashallah watoto wametulia hapa, na mmoja kidogo anakautata, ana hivi na hivi, tufanyeje? Hili ni jukumu la tano la mwanamke wa Kiislamu, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukimudu kwa mume ndani, ulishakaa na watoto wako, basi utaenda kwa majirani zako.
Wa kulia kwako, wa kushoto kwako, wa mbele yako, wa nyuma yako. Ni lazima uwatengeneze majirani zako pia. Ile falsafa yako wewe ya malezi kwa watoto wako iwe moja, kwa sababu hawa watoto huwezi kuwafungia kama kuku wa mdondo. Kuku wa mdondo anafugwa kwenye banda, si ndivyo? Hatoki. Lakini kuku wa kienyeji lazima atoke akachakure mwenyewe. Ndio mtoto anatakiwa aishi hivyo. Kuna muda umwachie ende akacheze, akili yake ichangamke. Huwezi kumwacha ndani tu. Sasa akitoka mbele, nyumba ya mbele, yani yuko mama na watoto wake waovu. Akienda nyuma ya nyumba ya nyuma, yuko mama na watoto wake waovu. Nyumba ya kulia yuko mama na watoto wake waovu. Huku nenda katoke, watafute huyu mama wa mbele, wa nyuma, wa kulia, wa kushoto. Muona wewe unasoma madrasa, wavute. Jamani, twende tukasome, twende tukasome rafiki yangu. Unamuona mgumu, mtamlainishaje? Mkate uwe mgumu kiasi gani, ukiutumbukiza kwenye chai unafanyaje? Tafuta kizawadi. Alhamdulillah, leo baba Chanja amekuletea kuku. Usile kuku peke yako mamangu. Toa kale kapaja karefu na kapaja kadogodogo kale, muona mpelekee zawadi. Huyu unayemuona kidogo mkorofi. Sasa ukishamfanyia mara mbili mara tatu, alafu baadaye anakuona unakuja unamwambia twende twende tukasome darsa, si ataanza kuangalia sasa huyu kwanza aliniletea tena kuku wenyewe wa kienyeji. Alishaniletea hiki, alishaniletea hiki. Atakukubalia kwa aibu, anaona shida kukukatalia. Atakuja kusoma pamoja na wewe kwa aibu. Siku ya kwanza itakuwa kwa aibu, siku ya pili itakuwa kwa aibu, siku ya tatu imani inaanza kujengeka. Mwisho wa siku naye anaanza kuvuta mwingine, anaanza kuvuta mwingine. Mamangu wewe, tangu umeanza kusoma dini miaka 5, una majirani zako kina mama hawasomi dini, huna fikra na jitihada ya kuwavuta kusoma dini, huamrishi mema na ukataza mabaya, madhara yao lazima yatakupata na wewe. Allah atunusuru na atustiri na hilo. Kwa hivyo anza kuweka vikao ndani ya nyumba yako, halafu hamisha ngazi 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 mpaka utatoka nje. Mwisho wa siku mtajikuta kitongoji kizima falsafa yenu ya malezi ni hiyo. Mtoto akikosea ana uwezo wa kukanywa na mtu yeyote, na wala wazazi wa yule mtoto hawawezi kuona uzito. Ndivyo alivyokuwa wazee wetu nyuma. Mtoto anaweza akatiwa mikwaju na mzee wa nyumba ya mwisho wa mtaa, baba yake akisikia na yeye anamuongezea zaidi. Hii leo hii mguse mtoto wa mtu, utashika adabu yako. Ngoja afike kwa mzazi wake, utaona atakavyokuijia na kanga kiunoni. Kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jukumu ambalo kina mama wengi wa Kiislamu wamehisi kama si lao. Lakini jukumu nambari 6 ni ghadhu basaraha, ni mwanamama kuhakikisha anainamisha macho yake. Jukumu la 6 la mwanamke wa Kiislamu ni kuinamisha macho yake, sio kuinamisha macho peke yake. Mwanamke akiinamisha macho atahifadhi utupu wake. Akiweza hifadhi utupu wake, inakuwa ni sababu ya mwanamke huyu kuwa mwema na kuistiri jamii anayoishi nayo na maovu yanayoweza pelekea kuleta watoto wa nje ya ndoa. Lilivyoondoka hili jukumu kwa wengi katika kina mama leo, hili jukumu limeondoka, limepelekea watu wasiinamishe macho, na kwenye mazingira ya namna hiyo maovu yamekithiri sana. Ukisoma taarifa mbalimbali, watu ambao ni makadhi wanapitia vitu hivyo, wanaona yani magogoro mengi ya ndoa, watu wenyewe wanasema kwa Kiingereza, huyu kanichiti, huyu kanichiti. Sijui nyinyi mnajua mnasemaje maana ya kuchiti. Sisi tunaona tu kwenye mabaraza ya usuluhishi, shehe, mimi nimekuja kushtaki huyu mume wangu amenichiti. Shehe, nimekuja kushtaki huyu mke wangu kanichiti. Hivyo sasa kuchiti ni nini? Kuchiti ni nini? Mwanamke ameshindwa inamisha macho, alivyoshindwa inamisha macho, ameshindwa hifadhi utupu wake. Imekuwa ni mke wa bwana fulani, lakini tayari alishakwisha onwa na bwana fulani, alishaonwa na fulani, alishaonwa na fulani. Yani ni mambo yamekuwa ya kawaida kwenye jamii tunayoishi nayo leo sisi kabisa. Si jambo la kawaida mama zangu, mwanamke mke wa mtu akawa ana mwanaume mwingine zaidi ya mume wake, si jambo la kawaida. Lakini sisi tunaona ni kitu cha kawaida. Hii ni miongoni mwa vitu vinavyoondosha heshima ya mtu, heshima ya mwanamke. Kama unavyoona asili huko kwenye ndoa hakuna mke, yani mke mmoja kwa waume wawili watatu. Hakuna mke, yani mke mmoja kwa wanaume wawili watatu kwenye mazingira aina yeyote yale.
Lakini watu wameshindwa inamisha macho. Imeingia dhambi ya kuto hifadhi tupu zao. Wameishi katika maisha afadhali ya wanyama. Ukienda mitaani kwenye nyumba ambazo kuna wapangaji 7, wala hawapati tabu, ni habari ya mlango ule pale na mlango huu tu, ni habari ya kuviziana. Jamaa, kwa sababu waga anatoka saa 11 halafu arudi tena mpaka usiku saa 3 saa 4. Basi wewe akitoka namna hiyo, ndio mazingira hayo. Ni mtihani mkubwa sana. Hii haiwi kwa mke wa mtu, hii inakuwa kwa binti wa mtu, hii inakuwa kwa mama wa mtu, hii inakuwa kwa dada wa mtu, kwa shangazi wa mtu. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu ni lazima ahakikishe anainamisha macho yake. Si tu kuinamisha macho yake na kujihifadhi na utupu wake. Na akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema akifafanua maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala aliposema Allah, wa qul lilmu'minati yaghdhudhna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, katika surati Nur. Muhammad, waambie wanawake wa Kiislamu, wanawake waliomwamini Allah tabaraka wa taala, waambie nini? Waambie wainamishe macho yao na wajihifadhi na tupu zao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema akiwasifu na kuwaeleza wanawake walio wema, khairu nisaikum alwududu. Anasema bora ya mwanamke kwenu ninyi ni yule mwanamke ambaye kwanza ana sifa nambari 1. Sifa yake anazaa. Bora ya mwanamke katika nyie ni yule ambaye anazaa. Na wanawazuoni wanasema, unamjuaje mwanamke anazaa wakati bado hajaolewa? Tunamjua mwanamke anazaa wakati hajaolewa, tunamtazama mama yake kawazaa wangapi. Sasa tunaona mama kafyatua 7, 10, mtoto naye lazima atafyatua. Ukiangalia dada zake nao wamefyatua hivyo hivyo, alhamdulillah, mambo safi kabisa. Hakuna njiti, hakuna kitanzi, hakuna sindano, hakuna uzi, hakuna chochote kile. Sana sana yeye akipanga uzazi ni miaka 2 tu ya kuzaa, ya kunyonyesha, basi ndio kapanga uzazi. Si nyinyi mwaka 1990, rudini huko nyuma, nendeni mkatafute wanawake waliokuwa na shida ya kansa ya shingo ya kizazi, nendeni mkawatafute mwaka 90 kurudi nyuma, nendeni mkawatafute. Msiende kuwatafuta mkaniambia hatuwezi kuwapata kwa sababu hawapo. Nendeni mkawatafute, muwaulize wazee, kina mama wazee ambao wana umri wa miaka 60 na kuendelea tulionao sasa hivi. Miaka hiyo palikuwa panaripotiwa kesi za wanawake wenye kansa ya shingo ya kizazi? Kwa nini sasa hivi zimekithiri? Zimekithiri kwa sababu ya madonge, kwa sababu ya mavitanzi, kwa sababu ya masindano. Hawezi mtu akafanya uadui na maumbile ambayo Allah ameyaumba halafu asalimike. Vigumu sana, vigumu. Yote hii watu wanaifanya wanaitaka dunia. Sasa Mtume anasema mwanamke aliye bora kwenu, kwanza na sifa nambari 1 ni yule ambaye ana kizazi. Na wanaozuoni wanauliza, sasa tunamjuaje mwanamke mwenye kizazi? Angalia mama yake, angalia mama yake mkubwa, mama yake mdogo, angalia dada zake. Sifa nambari 2, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema alwuludu, mwanamke mwenye kizazi, mwanamke mwenye mapenzi. Hazai tu peke yake, lakini anapenda hasa, yani huyu mume ambaye Allah amemweka mbele yake ana mapenzi naye ya kweli, sio ya uongo. Kila anachokifanya haigizi. Ukiona anachukua jiwe anamsugua magaga mme wake, anamsugua kutoka moyoni. Baba zangu wana magaga na neti zinapata tabu sana, yani. Zinachanwa utafikiri viwembe vimekaa kwenye miguu, kwa sababu hawasuguliwi miguu. Ha? Sasa mwanamke mwenye mapenzi na mume wake ni yule ambaye yeye ni kioo. Asubuhi wakati mume anatoka, yeye ndo kasimama mbele anamtazama, anaanza kumwangalia, nywele zimekaaje, ndevu zimekaaje, mashallah, sio hapa kwenye uso pana baka, hapa hapana baka, maana kapaka mafuta vizuri, na muda mwingine kampaka yeye, muona yuko smart, nguo imenyoka na kila kitu. Ambia mume wangu, muona kazi njema, Allah akutangulie katika kutafuta kwako riziki, na mimi nazidi kukuombea dua. Akirudi mume wakati huko hayuko, yeye muda wote feeling zake namna gani nitajiandaa ili mume wangu akija apate furaha wakati tunaishi naye, kakutana na mimi kutwa nzima hayupo.
Sifa nambari 3, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema walmuwatia. Walmuwatia ni mwanamke ambaye si tabia yake anapenda kuwafikiana na mume wake. Kila rai inayokuja katika mashauri baina ya yeye na mume wake, basi yeye hapendi kumkera mume wake, anamuunga mkono, sawa mume wangu, maadamu Allah na mtume wake anaridhia, sawa. Sio unaishi na mke, yani mume anakwenda kushoto, mume anakwenda kulia. Kila rai ikija watu wametofautiana. Migogoro ndani ya nyumba ni kila siku, kwa sababu watu hawafikiani. Sifa nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema walmuwasia, ni mwanamke ambaye ana tabia ya kumliwaza mume wake. Akija huko amewaka na nini, vipi? Mambo mabaya na hivi, pole mume wangu, tulia, sio na wasiwasi, kesho Allah atakupa, usijali. Tena anamchukua kabisa, anamkumbatia namna hii. Hivyo haya mambo ameyafanya mwanamke mwema, mama zangu, kuliko mwanamke yeyote katika umma, Bibi Khadija, na umalti bilionea aliyokuwa nao, pesa zake hazikumpa kibri mbele ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bibi Khadija alimliwaza Mtume, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, liwazo la Bi Khadija lilifunika akili yake. Miaka 10 ameishi akiwa mtume wa Allah, na kabla ya hapo ameishi na Bi Khadija miaka mingapi? Ha? Miaka mingapi? Takriban miaka 15 kaishi na Bi Khadija kabla ya utume. Hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata siku moja afikiria kwenda kuoa mke wa pili. Sasa wewe kumliwaza mwanaume shida. Hey. Wewe mwanaume akiingia mdomo utafikiri umewekewa mtambo wa kutengeneza maneno. Mwanaume ameongea moja, wewe ushaongea maneno 300. Mke wangu leo nimekosa, mimi sikubali, nakula kila kisiku misumari, misumari dagaa, misumari dagaa, kitoweo kizuri. Mwanamume unampa stress, sasa nitafanyaje mimi kipato changu kidogo ili nimridhishe binti fulani huyu, kesho nikija asipige makelele. Matokeo yake sasa maskini ya Mungu anaenda kukutana na watu kwa anamwambia akatafute tu mtu mwingine atakuliwaza, hamna shida. Hivyo muda mwingine anatokezea hivyo. Muda mwingine anatokezea hivyo. Mwanamke ni lazima awe ni mwenye kumliwaza mwanamume, na hasa pale anapokuambia sina, mpe maneno ya faraja na muombee dua kwenye ibada zako, itoke katika moyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sifa za wanawake wema, idha taqina Allah, pindi wanapomcha Allah, yani pamoja na hizi sifa, lakini wawe ni wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Akapindua shilingi Mtume akasema, wa sharru nisaikum, na shari ya wanawake, yani wanawake walio washari kwenu, walio waovu kwenu, almutabarrijati, ni wale wanawake ambao wanapenda kutoka tena wakiwa na mapambo walioyadhihirisha, wamevaa vinguo vya kubana, wakapita kwa wanaume huko wakitikisa miili, lengo ni kuwashawishi wapate kusemeshwa. Allah tustiri na hayo. Akasema Mtume, wal mutakhayilati, wanawake ambao wana kibri, anajiona we nini wewe, we mwanaume gani wewe, usimpata bahati tu. Wewe unafikiri mimi wewe unaweza ni mtu wa kuishi na mimi, yani mimi ni mtu wa kuishi na wewe? Hii ni bahati, tumshukuru Mungu. Wewe unamwambia mwanaume namna hii? Mwanaume mwenyewe ashakuzalisha watoto wawili watatu, unamwambia maneno haya? Ha? Halafu kisha unamwambia maneno haya mwanaume, muone ni unajiona we ni bora sana. Huyu ambaye unamuona si bora, ni mbaya, aliyemuumba nani? Na wewe kakuumba nani? Huyu ni mwanamke mwenye shari, hafai kabisa kabisa, yani kuwepo katika wanawake wenye jamii ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia wanawake wema baada ya kuwa anasherehesha maneno ya Allah tabaraka wa taala, wa qul lilmu'minati yaghdhudhna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Muhammad, waambie wanawake waliomwamini Allah wainamishe macho yao na wajihifadhi na tupu zao. Mtume anakuja kwa wanawake wa Kiislamu anawaambia mwanamke aliye mwema ni yupi na mwanamke aliye muovu ni yupi. Jukumu nambari 7 la mwanamke wa Kiislamu ni taatu walidiha, ni kumtii mwanamke huyu, kuwatii wazazi wake wawili ikiwa bado hajatoka kwenye mamlaka yao. Hakikishe anamuheshimu na kumthamini, kumsikiliza baba yake.
Ile heshima na thamani ambayo anaweza akaionyesha mtu mbele ya mtawala wake. Unalionaje jitwa hata kama ni profesa linasimama mbele ya rais ambaye hata degree hana? Unaona anasimamaje? Anasimama mpaka na kakama mpaka na kama vile anataka kudondoka namna hiyo. Asimame hivi mtoto kwa baba yake, asimame hivi mtoto kwa mama yake. Ajue na atambue mwanamke, kama ambavyo pia huko mwanaume anaambiwa hawa wazazi wawili ndio funguo yake ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hawa wazazi wakinyima, wakizuia hii funguo, ni vigumu sana kuingia peponi. Alwalidati awsat, alwalidani awsat abwabul janna. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wazazi wawili wako katikati ya mlango wa nini? Wa pepo. Wakisema ya Rabbi, huyu mtoto muovu hafai kuingia peponi, haingii. Na wakisema ya Rabbi, mwanetu huyu hivi na hivi na hivi anafaa kuingia, mwenyewe anampisha na kumkaribisha apite kuingia. Mtoto ajue hivi, mwanamke wa Kiislamu ajue hivi. Tuna wanawake leo ambao mtaje baba yake mbele yake, anamwambia ananitisha nini mimi? Wewe na baba leno moja tu, wote waovu tu, wote washenzi tu. Tumekuwa na watu ambao hawana heshima na wazazi wao kwa kiasi kikubwa sana. Mama zangu, si tunalalamika maisha magumu, hali ngumu ya uchumi, vitu vinapanda na nini. Wallahi, muda mwingine haya mambo hayasababishwi na watawala. Haya mambo yanasababishwa na matendo yetu sisi. Maisha ambayo watu wanaishi wakidharau wazazi wao ambao wamewaleta kwenye hii dunia. Hebu mtazame Allah, hebu msikilize Allah tabaraka wa taala, waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Aya zote ambazo Allah anakumbusha, anaamrisha kuambia waja wake wamwabudu yeye, wasishirikishe kwake yeye na chochote. Baada ya kumwabudu yeye, Allah anamrejesha mwanadamu kwenda tii wazazi wake wawili. Hii ni kuonesha kwamba jambo la kuwatii wazazi wawili ni jambo lenye uzito na thamani ya pekee katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrishwa kwa mwanadamu. Hakumuondoshi mtoto mwanamke jukumu la kutii wazazi wake hata kama amekwisha olewa. Vile alivyowatii kabla hajaolewa, vivyo hivyo anawajibika kuwa na jukumu la kuwatii wazazi wake baada ya kuolewa. Hapo linaingia jukumu jingine la kusimama pia kumtii mume wake, la kusimama kumheshimu mume wake. Mume ndio kila kitu katika maisha yake, kama ambavyo alikuwa kwake hawezi kuondoka kwao, hawezi kuondoka mpaka apate idhini ya mzazi wake. Vivyo hivyo yuko kwa mume wake, hawezi kwenda popote pale mpaka mume aridhie. Tuna wanawake leo, mume akitoka anapuyanga mitaani, amekata kona zote, kona zote kamaliza. Anajua muda fulani mume anarudi, akirudi maana yake anamkuta nyumbani amekaa kimya. Mama yangu, mama yangu, muogope Allah. Unaweza ukafikiria huyu mwanamume elimu yake ndogo hajui, lakini tambua unatembea kiraman katibina. Kiraman katibina, wako watukufu wanaonakidi, wanaandika vyote unavyovifanya wewe. Iko siku Allah tabaraka wa taala ataliweka daftari la matendo yako yote mbele hapo, halafu masiri uliyoyaficha Allah anasema yauma tubla sarair, masiri yote kote ulikokuwa unaenda pasina kumwaga mumeo, kila kitu kitakuwa wazi. Utamlipa nini huyu mume? Utamlipa nini? Uliingiza nyumbani watu ambao yeye haridhiani nao, na muda mwingine aishakukataza. Tunao pia wanawake wa namna hii, ukimwambia fulani ndo anakuja juu, una maslahi gani naye? Anakupa kula? Hapana. Anakupa kuvaa? Aa. Anakupa nini? Huyu si mumeo. Kwa nini huoneshi taa? Mke wa Saidi ibn al-Musayyab, wema katika wema walioishi kabla yetu, anakuambia sisi tulikuwa tukisimama mbele ya waume zetu ni kama vile unavyoona mfanyakazi wa mfalme anaposimama mbele ya mfalme, kainamisha kichwa chini, anatetemeka. Ndivyo tulikuwa tunasimama mbele ya waume zetu. Haya mambo miaka 30 nyuma walikuwa wanayafanya wazee wetu. Mimi nakuwa naona bibi ana kikombe cha uji mwezi wa Ramadhani, kasimama nacho, anamsubiria babu atoke msikitini magharibi amkabidhi ndio aende akae. Ilikuwa ni haki mababu zetu kipindi hicho hata kutoa kanga za mkorogea uji. Leo mwanamke hata kujua mume wangu amekunywa, shauri yake mwenyewe, atashika adabu yake. Maisha yako hivyo.
Mapenzi yetu sisi ni feki feki, yanaunganishwa na super glue. Allah atustiri, Allah atustiri na atuepushe. Ni lazima mwanamke awe mtiifu kwa wazazi wake, awe mtiifu kwa mume wake. Jukumu la nane ambalo anatakikana kuwa nalo mwanamama wa Kiislamu ni kuhakikisha mwanamama huyu anajifundisha dini yake. Anajifundisha dini yake. Hakuna nafasi ya Muislamu awe mwanamume au mwanamke kuishi ndani ya Uislamu akiwa ni mpogo na dini yake, akiwa mjinga na dini yake. Tunataka Muislamu ambaye ukimsimamisha ukamuuliza, wewe ni nani? Mimi ni Muislamu. Kwa nini wewe Muislamu? Akwambie kwa nini Muislamu, nini maana ya Uislamu, akufahamishe. Uislamu umejengeka juu ya nguzo ngapi? Atakwambia tano. Kwanza ni kukiri ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki, ukweli wa kuabudiwa isipokuwa Allah mmoja wa pekee, na kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Alafu mtu akishakiri hivi baadaye unamkuta anahirizi katamka la ilaha illa Allah, anategemea tarasimu katamka la ilaha illa Allah, anaomba kaburi katamka la ilaha illa Allah. Huyu katamka hajui, lakini tunataka Muislamu ambaye ametamka anajua maana halisi. Akishatoka hapo anakuja kusimamisha swala. Ukimwambia hebu tueleze swala, ana uwezo wa kukwambia sharti 9 za swala, nguzo 14 za swala, nyajibu 8 za swala, suna za swala na vibatilishi vya swala. Wengi tunaswali kama vile kijumbe ndio, kama vile bendera. Upepo ukienda huku imekwenda, ukirudi huku imekwenda. Mtu na Allahu Akbar. Sasa hizo pancha mpaka unamaliza kuswali, si tairi zote zitakuwa zimekaa chini, gari haiendi. Soma dini. Ya nini unapasua, yani unapiga pancha tu tairi? Jifundishe dini. Hata kama unafanya wewe unaona kama vile unadanganya. Allah ambaye unamteta naye unamdanganya, unafikiria hasikii? Muislamu akisimama lazima ajue swala ni nini. Muislamu akisimama aijue zaka. Wala hawezi kurudi mwaka wa tatu anatoa zaka, anarudi kuja kwa sheti, mimi na mali kiasi hiki natoaje? Mwenyewe anajua kwamba mali yangu ni hii, maana yake zaka yake ni hii, mwenyewe anajua. Hivi ni vitu, ni elimu ya kawaida kila Muislamu anatakiwa awe nayo. Ni elimu ya kawaida kila Muislamu kujua ananuiaje kwenye kufunga Ramadhani. Si Ramadhani inaingia sheti umekuja utunuize. Unakuja kunuizwa kufunga Ramadhani, una miaka 40 ndani ya Uislamu. Unanuizwa kufunga Ramadhani jamani. Mtu anakuuliza shehe, eti mtoto Mkristo anaitwa Maria, mfanyakazi akipika futari, funga yangu sahihi sio sahihi? Angekuwa amejua, amesoma ahkamu siyam, mubtilatu siyam, asingeuliza maswali haya. Lakini mtu miaka 50 ndani ya Uislamu anauliza haya maswali. Ukienda kwenye hija huko ndio vichekesho. Watu walioenda hija wanaona namna wanatekeleza watu hija, ndio utacheka. Kwa nini? Kwa sababu watu dini hawaijui. Haya, sisi tumeshamaliza. Inakuja shida hata kuosha maiti. Mtaa mzima huu tunamoshaji maiti mmoja tu. Si watu wote wanaoga majanaba jamaa. Si watu wote wanaoga hedhi. Si watu wote wanaoga nifasi. Sasa kuna tofauti gani kati ya josho la maiti na majosho haya mengine? Mpaka sisi tunamtegemea mtu mmoja tu. Matokeo mtu mmoja huyu ndo anakuwa anafanya kazi ya kukata vikucha vya watu, anaenda kurogea huko. Si ni shida sana hizi? Hizi ni elimu kila mtu anatakiwa awe nazo. Yale maelimu makubwa ya watu kuwa majishehe, mamufti, manini, hayo ndio si tuyaache, hawa waliopata muda waende. Lakini elimu hii ya kawaida kila Muislamu lazima aisome. Kutokusoma dini ndio kunapelekea mtoto wako amerudi nyumbani ushindwe hata kumuuliza leo umefuta wapi. Unaona aibu. Mtoto atakufunika. Mtoto atakuona mama mjinga. Lakini lau umesoma wewe, hata alhamdulillah una uwezo wa kuisoma Qurani mwanzo mwisho kwa kutazama hujahifadhi. Anakudanganya nini? Mwambie hapo hapo. Si una msafu wako hapo. Hapo hapo. Umekosea hapo. Jukumu la 9 la mwanamke wa Kiislamu ni kuhakikisha mwanamama huyu anajiepusha na vikao vibaya, vikao vya kuteta, vikao vya kusengenya, vikao vya kutengeneza fitna, vyote anajiweka mbali navyo. Vikao vyote ambavyo atavikaa viwe ni vikao vya kheri.
Katika Suratu Nisa, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri ya jobless zao nyingi ambazo wanazikaa. Vikao namba vitatu tu ndo Allah anaviridhia, ila man amara bisadaqatin, ila kikao ambacho watu wamekaa wanaamrishana kutoa nini? Ha? Sadaka au maarufin, au wamekaa watu wanaamrishana kufanya mema mabaya, yani kufanya mema na wanakatazana mabaya. Ndio watu wamekuja kukaa hapa wanaamrishana mema, kusoma dini, kuhifadhi Qur'ani, kujifundisha masaili dinia na vinavyofanana na hivyo. Hivi ni vikao bora vyema. Au islahi baina nnasi, au watu wamekaa kwenye kikao lengo ni kusuluhisha watu waliogombana. Vikao vilivyo kinyume na hivi havina muwafaka kwa Allah tabaraka wa taala, havina wema. Sasa wamkuta mtu dunia ya leo, yani yeye ana ubui wa mtaa mzima, sio ubui wa kula yani. Ana ubui wa mtaa mzima, yani kila ubui wa kila mwanamke anao. Mwanamke fulani ana habari zake, mwanamke fulani ana habari zake, mwanamke fulani ana habari zake. Hupitwi mama. Dunia yote unayo. Haya, na wewe yako yako wapi? Mwangalie yake anavyofeli ndani ya nyumba yake. Jukumu la kumi la mwanamke wa Kiislamu ni an la takhdha bilqawli lilbai'i, mwanamke asilegeze sauti yake kwenye kuuza, kwenye kununua, kwenye maongezi ya simu. Hata bahati mbaya anakupigia simu, unajua ni mwanaume au ndio unaongea na mwanaume, vyovyote vile, mwalimu shuleni wa watoto na nini, la habari, hapana hivyo, hapana. Legeza sauti kwa mumeo tu nyumbani kwako, kwa mtu mwingine yeyote usilegeze sauti. Sasa sisi leo mtu unakuta analegeza, ndio zinaa imekithiri mno, ndio kwenye masimu haya ndio hatari sana. Watu wanalegeza sauti mpaka maneno. Unamuita baby nani? Nani yako mpaka unamuita baby huyu wewe? Hivyo zinaa nyingi sana ambazo ziko katika maisha ya watu wengi leo hii, kwenye ma Facebook, kwenye ma Insta, kwenye manini, muona muda mwingine wanakuta waliwasiliana ndio wakaanzana hivyo, wakalegezeana sauti. Mwanamke akienda kununua nyanya shilingi ngapi? Nyanya shilingi ngapi? Kwa nini ubane pua? Ili upate kuongezwa. Kwa nini? Anabana pua mpaka na macho na, yani kwa mume wake hafanyi hivyo. Lakini huko nje ni mtihani mkubwa. Haya ni mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Na jukumu la mwisho kabisa la 11, Allah Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema idha kanati umma, mwanamke anapokuwa ni mama, basi ana jukumu la kulea watoto wake, na kwamba ajue na ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Kuongoka kwa malezi ya watoto wake ni faida kwake, na kukengeuka kwa malezi ya watoto wake ni hasara kwake. Yachukueni majukumu 11 haya mama zangu, mkayafanyie kazi. Inawezekana ikawa ni sababu ya kuitengeneza jamii yetu, na mwisho wa siku Allah tabaraka wa taala akaturidhia, na kesho yaumul qiyama akatujalia kuwa ni miongoni mwa waja wake wema. Narudia kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa taufiki ya kukutana leo, lakini pia nashukuru uongozi wa Madrasatul Fatah, na nakushukuruni ninyi nyote. Allah akulipeni kheri. Masha Allahu taala, iko siku tutakutana katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.